Wakristo wengi huhitaji mabadiliko, lakini changamoto yake ni mchakato wake mzima. Mabadiliko yanahitaji kulipa gharama. Mabadiliko ni mchakato wa mtu kutoka hali fulani kwenda hali nyingine. Ni mchakato wa Mkristo kutoka hali fulani ya kiroho kwenda hali nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ni jambo endelevu, ni maisha ya Mkristo, ni mabadiliko yenye manufaa kwa muamini. Amina. Kwa mfano, mtoto anapopewa mahitaji muhimu kama chakula na mavazi, kadri siku zinapoendelea mbele ndivyo mtoto hubadilika hatua baada ya hatua. Mfano mwingine, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea mtoto katika maadili mabaya, hukua na hiyo hiyo tabia ambayo sio nzuri, ila ukimlea katika maadili mema huwa na tabia nzuri kwa jamii na humpendeza Mungu. Amina. Katika kitabu hichi tulichosoma, tunamwona mtumishi wa Mungu Samueli anampaka mafuta Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Sauli aliwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya ufalme, huku Roho Mtakatifu akiwa msaada kwa Sauli. Amina.